Yes, asante sana mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Hapa nipo kwa ajili ya kukupatia taarifa muhimu sana, taarifa kubwa kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia Promover TV. Tuliwahi kukuletea ushuhuda wa Rachel pamoja na Zipporah Mushala. Aha, wakieleza ushuhuda wao kwa undani zaidi, mapito ambayo waliweza kuyapitia na mambo mengi sana, lakini pia tukawa tumekuahidi kwamba tutafanya jitihada za kuweza kuwaleta ili siku moja waweze kufika na waweze kuzungumza, tuwe nao kwa ajili ya interview, maswali, majibu na mambo mengine tuweze kuwaona, na nilikuahidi tutafanya hivyo, lakini wengine sasa wameona kimya, wanauliza imekuwaje, imefikia wapi? Sasa leo ndio siku ambayo niko hapa kwa ajili ya kujibu kuhusiana na swala hilo. Rachel na Zipporah Mushala vipi, wanakuja hawaji? Taarifa nzuri ni kwamba sasa tutakuwa nao na watakuja, lakini hawatakuja nchini Tanzania ama Promover TV hatutawafuata kule Zambia, bali watakuwa katika nchi ya Kenya. Kama unavyoniona hapa, niko na mtumishi wa Mungu hapa. Wewe ambaye unafuatilia vizuri utakuwa umekwisha mfahamu, lakini kwa wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unamuona pia utakuja uweze kumfahamu hapa. Niko Kenya hapa na tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kupokea taarifa hizi muhimu sana, tangazo hili muhimu sana, na yeye mtumishi wa Mungu hapa atatueleza yeye ni nani, lakini pia imekuwaje tunataja ujio wa Rachel na Zipporah na tuko na mtumishi wa Mungu hapa, na kwa nini imekuwa Kenya. Yote utayafahamu katika taarifa hii. Kwa hiyo karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Habari za uzima, habari za siku nyingi.
Yesu ni Bwana. Tumepoteleana lakini tunashukuru tena umerudi Kenya. Kenya imeanza kuwa kwenu.
Ya, pamekuwa nyumbani sasa.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Hebu jitambulishe kwa yule anayetazama kufahamu.
Amina. Kwa majina naitwa Mchungaji Margaret Nyambane na ninachunga kanisa linaitwa Philadelphia Fellowship Ministries, liko hapa jijini Nairobi, Umoja 2 Market 2.
Sawa, huyo ndio mchungaji Margaret. Kama ulifuatilia kipindi kile tulikuja na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela hapa Kenya. Tulikuwa kwa mtumishi wa Mungu hapa, ndo tulifanya ibada pale, semina, na watu wengi wa Kenya walibarikiwa, bila shaka mnakumbuka. Sasa leo tunazungumzia habari za Rachel na Zipporah Mushala. Na nimekuambia watakuwa nchini Kenya. Kwanza Wakenya mna bahati kweli kweli, wameshindwa kuja Tanzania, Uganda, Rwanda, wamekuja Kenya. Kwa hiyo mna bahati kweli kweli. Kwa hiyo watakuwa hapa Kenya na watafanya semina na mahojiano tukiwa nao hapa nchini Kenya. Kwa hiyo tutafanyia katika kanisa la Philadelphia ambako mtumishi wa Mungu ndo anachunga pale. Kwa hiyo ndio sababu niko naye hapa katika hii taarifa. Hebu tueleze, maana tunashirikiana Promover TV pamoja na Philadelphia katika swala hili. Hebu tueleze hizi taarifa zina ukweli? Rachel Mushala na Zipporah Mushala ujio wao uko tayari na watakuja, ama atakuja mmoja ama wanatuma mwakilishi? Hebu tueleze ikoje hii?
Okay. Asante sana Mtumishi Jacktan. Haya mambo yote mumesikia Mtumishi Jacktan akisema ni ukweli na si uvumi, wanakuja. Tushaongea nao. Hata Zipporah tuliongea na yeye wakuje wao wawili, yeye na dadake Rachel. Kwa hivyo vile tunaongea hapa hivi si uvumi, wanakuja. Rachel atakuja na atakuja, niwaambie ni wakati gani atakuja?
Tuambie kabisa tupate taarifa hiyo.
Yeah. Wanakuja. Alafu kuna Esther Masanja, wale ambayo mnafuata.
Wow.
Esther Masanja ako na habari nyingi nzito vile alipelekwa mbinguni na kuzimu, naye Bwana akasema akuje. Ndio tukisikia ya Rachel, wakati ule Rachel amepumzika kidogo, haya Esther naye anaingia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Kwa hivyo watashirikiana dada yetu Esther Masanja na Pastor Ethel naye kama mnaweza mkumbuka, naye atakuja tu.
Ndio. Aha.
Atakuja. Sasa hao ndio wahusika wakuu.
Sawa, hiyo ndio taarifa ikufikia hapo. Kwa hiyo Rachel pamoja na Zipporah atakuwa baraka zaidi.
Na atakuja.
Lakini pia Esther Masanja kutoka Tanzania. Jamani, jamani, naona itakuwa ni semina kubwa sana.
Amina. Na Mungu itafanyika hapa Kenya pale Philadelphia Fellowship Ministry penye Katekela, Pastor Katekela alikuja pale pale tu, ndio hao watumishi nao watakuja pale Umoja tu,
Itafanyika hapa Kenya, si ndio? Umoja tu.
Maketi tu, hapo hapo tu.
Jirani mkabala na Mugumo Nursery School. Nakumbuka.
Opposite tunasema hapa Kenya tunasema opposite.
Opposite. Ya, tunasema mkabala.
Sijui nyinyi mnasemaje? Oh, mkabala. Hiyo nimeshika mkabala.
Mkabala. Kwa hiyo ni tarehe ngapi?
Itaanza tarehe 20 mwezi wa 11 hadi tarehe 4 mwezi wa 12.
Kwa hiyo kuanzia Novemba mpaka Disemba.
Yes, yes.
Juma la mwisho la mwezi Novemba na mwanzo wa mwezi Disemba.
Na mwanzo.
Kwa hiyo taarifa hiyo ikufikie wewe ambaye ulikuwa unauliza ujio wa Rachel na Zipporah. Ukae tayari na bahati hivyo imekuja Kenya. Wakija Kenya hapa Promover TV pia tutakuwepo kwa ajili ya kurusha mubashara kabisa. Kwa hiyo hata kama uko Tanzania utaona, ukiwa Rwanda, Burundi, USA, Oman, Qatar utaona bila shaka yoyote kupitia Promover TV.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tunafurahi sana kupokea taarifa hiyo. Na maandalizi yamekaaje hadi sasa kwa ajili ya kuwapokea?
Okay, ndio tumeanza, tunajitayarisha, kuna maombi tumeanza. Unajua nao kwa sababu tunahitaji ticket. Tunahitaji ticket. Sasa kuna maandalizi ndio hayo, lazima tuombe.
Ni kweli.
Lazima tuombe, tukiomba basi na pesa zitapatikana. Kitu ya muhimu tuombe, tukizitafuta zitapatikana.
Ni kweli.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya Promover TV.
Ndio, ndio.
Nashukuru kabisa, nao ni wageni wa heshima wa Mungu.
Amina, amina.
Amina, amina.
Bajeti ni kama ngapi sasa tujue, maana kuna watu wanafuatilia hapa wanataka washiriki katika baraka hizi.
So budget kuongezea kila kitu imeenda 400,000.
400,000.
400,000 because kuna wawili, yes, za Kenya.
Yaani 400,000 za Kenya.
Wawili wanatoka Zambia, watatu wanatoka Tanzania. Au ni ndugu yetu hapa Jacktan Msafiri, amekuwa mwenyeji wa Kenya hapa, na ndugu yetu mwingine Audax, yes.
Tena nitawapokea, nitawahi kuwapokea.
Alafu kuna Pastor Ethel na Sister Sarah wanatoka South Africa.
Esther.
Esther Masanja.
Umesahau Esther kwa Tanzania.
Esther Masanja. Yes, dada yetu Esther Masanja. Kwa hivyo si mnaona ni wengi.
Ni wengi.
Hiyo yote imejumuisha malazi, tunasema malazi ya accommodation, food, na tickets, na wale wa kusafiri kwa nini?
Malazi. Yeah. Yeah.
Kwa hata nyinyi tungetaka mpande nini ndege.
Wow, safi.
Unaonaje?
Ya, itapendeza ili tuwai, maana basi pia hiyo ni muda, inachukua muda mrefu sana.
Mungu wetu. Yes. Tunaenda tunawachukua pale kama ile siku nyingine. So Mungu anaweza.
Yeah. Wow, 400,000 lakini ni kama dola ngapi hivi?
Hizo ni ngapi? Ni kama 4,000 ama?
Ya, kwa sababu kwa pesa ya Tanzania hapo tunazungumzia kama ni 2,000 inafika milioni 4 hivi. 200,000. Kwa hiyo 400,000, milioni 4, milioni 5, milioni 6.
Hiyo ni kama $4,000.
Milioni 6, kama milioni 6 ya Kenya na kujumlisha hivi hadi kwenye milioni 7, ambapo kwenye dola hapa kama dola 4,500 mpaka 5,000.
Yeah. Kulingana na unajua inaenda juu
Yeah, kulingana na rate inavyoenda. Wow. Ni pesa hiyo, tunasema injili ni gharama, lakini pia unaweza ukashiriki baraka hizi na wewe bado kuna siku hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wageni, ukaungana na kanisa la Philadelphia na Promover kwa ajili ya kuwaleta hawa wageni kwa ajili ya injili, na lazima utabarikiwa sana.
Ni gharama.
Unaweza ukafanya hivyo Tushika mkono katika hili jambo na utabarikiwa. Hebu tupatie mawasiliano. Kuna mtu hapa anataka kuchangia ili watumishi hao waje. Hizi bajeti najua ni bajeti ni kubwa na najua nyie hamtaweza peke yenu.
Amen. Ni kweli.
Najua kuna watu lazima tushirikiane nao kwa ajili ya hili. Hebu tueleze mawasiliano na mtu anaweza akafanyaje kwa ajili ya kusapoti.
Ya, nambari yangu ya simu.
Ndio.
Niongea Kiswahili ama Kiingereza? Ni 0 0.
Kwa Kiswahili jitahidi.
Oh, ndio hiyo 0 7 2 1 7 9 4 0 1 1.
Rudie.
0 7 2 1 7 9 4 0 1 1.
Haya, kwa Kiingereza.
0721 794011.
Okay, hiyo ni namba ya M-Pesa bila shaka, si ndio?
Ya Safaricom.
Safaricom M-Pesa, ukimtafuta mtumishi wa Mungu pia hata kwenye mawasiliano WhatsApp ni hiyo hiyo, si ndio?
Ya, ndio hiyo.
Lakini pia M-Pesa unatuma hapo kwa ajili ya kusapoti baraka hizi. Watumishi hao wakija mpaka wakaondoka hivi, na wewe umesapoti kwa lolote, umesapoti nauli ya watumishi, umesapoti malazi kwa aina yoyote, umesapoti hata Promover TV umetusapoti, tumefika. Tunahitaji na sisi tupate hata kamera nzuri jamani, ya kurusha vitu kama hivyo.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukasapoti hata pia hata Promover TV wapate kamera nzuri ya kurusha ili matangazo yasipate shida yoyote.
Amina. Amen.
Pia unaweza ukatusapoti. Na namba ya Promover TV ni ziko nyingi, lakini mimi nakutajia moja tu ya Vodacom M-Pesa ya Tanzania. Ukitaka nyingine pia nitakutumia ukinitafuta, lakini ambayo naweza nikaitaja ni kujumlisha 255 766 294335, kujumlisha 255 766 294335. Hiyo ni namba ya M-Pesa Tanzania. Kama unataka kusapoti Promover TV na utabarikiwa sana. Mtumishi wa Mungu, kitu cha mwisho cha kumwambia huyu mtazamaji aliyefuatilia hii taarifa, unamwambia nini?
Mtazamaji, ninakuombea kila laheri, utuombee, tuombeane, ndio conference ili kongamano likaweze kuwa na nguvu za Mungu, neno la Mungu tukilipata likaweze kutujenga. Alafu nimekukaribisha hiyo siku, andika chini ya hayo matarehe na ukumbuke mwezi wa Novemba hadi tarehe 4 mwezi wa Disemba. Mungu awabariki.
Amina. Ubarikiwe sana, na tukiwa hapa Kenya tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na Rachel na atajibu maswali na pia kwenye semina na vitu vingine vingi. Utabarikiwa. Esther Masanja pia atakuwa hapa kwa mara ya kwanza, utamuona kwenye semina. Lakini pia sio huyo tu, Pastor Ethel unamkumbuka kipindi kile tupo na Katekela, alikuwa na mada kubwa kweli kweli na watu walibarikiwa sana. Anakuja kwa mara nyingine, anakuja na mgeni mwingine, timu ya Promover na watu wengine wote tunawakaribisha kutoka maeneo mbalimbali ili tushiriki katika tukio hili kubwa muhimu. Umebarikiwa sana mpaka wakati mwingine. Mimi ni Jacktan Msafiri.
Nami ni mchungaji Margaret Nyambane.
Ubarikiwe sana.
Mbarikiwe.